Oh, huyu dogo anaonekana yuko serious sana. Nadhani hata yeye kazi yangu anaweza kuifanya. Inabidi nimtafute. Nimpe japo challenge hata moja nione kama kweli ataiweza kufanya. Hello. Habari? Salama. Naongea na Mr. Nawaza. Okay. Unaongea na Prince. Niliziona posti zako mtandaoni. Ya. Sasa basi, na kutumia location hapo sasa hivi. Nataka kukutana na wewe. Ah, okay. Ah, sawa sawa. Dada, hivi humu unani kweka eh?
Nilisahau.
Ah, mbaya. Yes. Karibu.
Ah, nashukuru sana.
Karibu kae. Karibu sana.
Asante.
Unatumia kinywaji gani?
Ah, hapana. Mi hata soda tuna soda. Soda hapana, sio soda. Hata maji tu. Samahani, maana mazingira si unajua ugeni wa sehemu kama hizi.
Hamna. Usijali, usijali. Dada, letee maji kijana hapa. Relax, relax.
Sawa.
Okay,
Asante.
karibu.
Hii mama.
Okay, kijana. Tulia. Tulia hapo, tulia. Esi. Hey. Misa. Mambo madogo sana haya. Tulia pale.
Wanasema kwamba unaweza ukaona jambo na ukaliacha lipite. Tunaweza tukazungumza, tunaweza tukaendelea pia.
Usijali. Haya ni mambo madogo sana. Lengo tuende kwenye mada. Unajua pesa ukifikiria ni kitu kimoja rahisi sana, lakini si kitu rahisi. Ni swala la pesa. Sawa eh? Na kwenye utafutaji wa pesa unahitaji kwanza uwe jasiri na uwe na imani. Kusudio langu nilikutia hapa ni kuhusu posti zako ambazo umeziposti mtandaoni. Ila kutaka kujithibitisha kuwa unaweza, nahitaji nikupatie challenge. Kwa hiyo nakuhitaji hapa kesho saa 6 mchana uwe umefika nyumbani kwangu. Sawa eh?
Challenge? Challenge. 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 Sawa. Nimekubali hiyo challenge.
Siku zote kwenye mapambano ya pesa hauhitaji kuwa nje ya muda. Kwa hiyo unahitajika uje hapa saa 6 kamili. Sawa eh?
Sawa.
Nitaenda na ahadi, kwa sababu ninachokifanya nakijua, sitovuka huo muda tena. Inawezekana ukanigongea hapo. Babu, leo sitaki hata kucheka. Kwa sababu gani nakwambia sitaki kucheka? Maana stori zako zinakuwa
We. Umeanza masiala yako. Mimi nilichokuitia sio story hapa.
So story nini hicho?
Nilichokuitia hapa ni swala la wewe kuingia kwenye ndoa na si jambo lingine.
Babu, mimi ndoa, umaskini huu nilionayo kila wakati beli moja nalolipenda jeupe hilo hilo niingie kwenye ndoa.
Ndiyo,
Wewe
subiri. Jambo moja usilolijua wewe, wenzako tumeshalijua tokea tuko watoto.
una maana gani?
Naam. Maana kubwa ninayozungumza hivi, namaanisha si hivyo unavyokata tamaa na kujirudisha nyuma kimaendeleo. Unapokuwa na mke, hata riziki inaongezeka ndani ya nyumba. Ninachokushauri, tafuta mke ili na mimi nijue kijana wangu sasa umekuwa kweli. Umenielewa?
Babu, sijakuelewa. Mimi nachofikiri kwa upande wangu ni mapema sana. Kwa sababu gani babu? Wewe mpaka unafikia umri huo umeacha wanawake watatu. Sitaki uniambie kwamba katika wanawake watatu wao walikuwa hawana riziki. Babu, kwa sasa hivi ninachokifikiria mjukuu wako ni kutafuta pesa, kwa sababu mimi naamini nikitafuta mapenzi kwa sasa yatanitesa. Ni heri nitafute pesa ili niweze kuwasaidia, kwa sababu mapenzi wengi nimeona wanaumizwa. Babu, siko tayari, na kwa leo utaona kwamba nakuvunjia heshima kwa hiki kikao ambacho umeniitia. Ni heri kingekuwa kile cha kunichekesha, lakini kwa hiki no, babu, sio.
Lakini ameongea kweli, maana watoto wa 2000 hawa wanasumbua vibaya mno. Wacha tuone.
Sweetheart, mbona wewe hauko sawa? Tokea nilipofika hapa nimekuta umewasha moto. Hauko sawa, uchangamki, sijakuzoea akiwa hivyo. Shida nini? Sweetie, si nakuuliza wewe? Hmm?
Hapana kipenzi cha roho yangu, unajua kuna vitu vinanichanganya sana kusema ukweli, maana nikikuficha ukweli itakuwa bado sitimizi ahadi ya upendo wangu. Babu aliniita, nimezoea babu akiniita huwa kunichekesha chekesha na kunisimulia hadithi ambazo kwa upande wangu kama nahisi za uongo, lakini zinanifurahisha. Lakini leo babu amekuja na kitu kipya, na kama amekuja na kitu kipya, kile kitu kimenifanya niwaze sana, na inavyoonyesha babu kwamba amejua mahusiano yetu, basi babu ananitaka mimi niweze kukuoa au niweze kuoa. Maana yake kwamba kama kimaanisha ananiambia nioe, maana yangu natakiwa nikuoe. Sasa sio kwamba kipenzi sikupendi, nakupenda, ila sasa kuna baadhi ya vitu mimi vinanichanganya. Ukitazama maisha yangu au uhalisia wangu wa maisha, wewe mwenyewe unaujua. Angalia, nashindia nguo moja kila siku, kula ugali, tena ugali wenyewe hata basi ingekuwa na mboga za majani na majani ya kunde, ni dagaa tu kila siku, mpaka chini ya kitofu kunaniuma. Sasa alivyozungumza hivyo, mimi sijajisikia poa, kwa sababu nakupenda na kujali, lakini nahitaji univumilie katika hili. Nitakuoa, lakini sasa nipo kwenye kipengele cha kutafuta kwanza. Nikipata basi tutaingia katika ndoa. Na sio kwamba nikisema hivi sikupendi, nakupenda sana, bali tu naomba unielewe kwamba ndio kipenzi ambaye nakupenda, ninakujali na kukuthamini. Lakini kwa alichokizungumza babu, hisi kama ni hadithi ambayo inakuja inatokea kesho, ila usiseme kwamba tuseme iwe sasa, kwa sababu bado sijatimiza lengo la Kufikia malengo yangu. Tazama ambapo tunapoishi, hapana mvuto wowote tukiwa kama vijana. Ngoja nipate, alafu kisha nitakurudia kwa ajili ya kufunga ndoa na wewe.
Kwa hiyo umemaliza? Kwa hiyo ina maana ule muda wote nimekukuta hapa umekaa tu kimya unajinamia, unawaza mambo hayo, sio? Hivi ina maana kwamba huko kote huko sikuwaona wanaume wenye nyumba, sikuwaona wanaume wanaovaa vizuri, lakini nilikuja kwako kwa ajili ya upendo. Sasa kwa sababu wewe hauko tayari kunioa mimi, sawa, mimi naondoka.